Favor sio kukataa penati tu au red card, sema red card. Zile incidents za uwanjani tu, nusu kwa nusu, refu dakika, wakati mwingine mechi inatakiwa ishe, kuna dakika 5 zimeongezwa kwa sababu mkubwa mmoja anatakiwa ashinde na sio dakika 10 pale au 13. Mara nyingi nimeshuhudia na nyinyi mashahidi, timu zote mbili. Favor hii hapati Simba peke yake wala hapati Yanga peke yake, zote mbili. Sasa wito wangu kwa waamuzi waendelee kutenda haki bila kuzionea haya hizi Giants, sababu wakizionea haya ndio wakenda wakikutana na wanaume huko walioishika kafu, na mtu anambia bwana, ile kafu imeshikwa na Berkane. Kuna mtu kanambia rais wa Berkane ndio huyo huyo, si makamu wa rais wa kafu. Unategemea nini? Kijana favor anapewa mwenzio tu ali. Kwa hiyo mimi wito wangu waendelee kuchezesha kwa kufuata misingi ya haki ili bingwa atakayepatikana apatikane kwa haki. Ingawa naamini kwa situation iliyopo sasa hivi naiona chances za Yanga ku dominate ligi ya Tanzania bado ipo, ingawa Simba wamebadilika, wameleta wachezaji wazuri. Wale Yanga wenzangu wasema nikiwasikia wachezaji wa Simba na mimi nimekuwa Simba, fine. Lakini Gueye si nani yule mchezaji mzuri. Chama ameleta kitu tofauti, amewapa kitu. Naona Chama ndio kucompose, lazima lina kishi kidogo, haingii katika matukio, anachezea kwenye laini yake, akitoka hapa kushoto na anapenda kushoto, anavizia katika eneo lake, akiuzima hivi anakuja ndani, anaachia, na anajua mashimo. Amewapa kitu tofauti. Wameleta wachezaji ambao wamewasaidia kusema kweli. Unaona kuna kitu wanacho, ingawa bado hawana ile speed na ile, unajua Young Africans kuna ile spirit ya kiyanga yanga ile bado inaendelea kuiona, na chances ukiniuliza sasa hivi nawapa Young Africans kushinda ubingwa. Nazungumza kwa tahadhari kidogo katika mambo haya ya mpira kuliko nikizungumza jambo la Qur'ani.